Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Bwana Maulid, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mpenzi mtazamaji, leo tutazungumzia katiba, sheria na kanuni za uchaguzi, lakini hasa tutajikita katika kipengele cha katiba. Bwana Maulid, hebu tuambie nini maana ya katiba?
Asante ndugu mtangazaji. Katiba ni maana yake ni sheria au kanuni zinazoainisha jinsi ambavyo nchi au chama au shirika vitakavyoendesha shughuli zao. Kwa hiyo inawezekana katiba ni katiba ya nchi au katiba ya chama au katiba ya shirika au katiba ya taasisi yote. Kwa hivyo ile katiba ni ile sheria yao ambayo inaelezea jinsi gani kile chama au shirika au nchi vitakavyoendesha zile shughuli zao. Tukija katika kwa maneno ya nchi sasa, nasema katiba katika nchi, nasema ni ile sheria mama ambayo inayoelezea au inayoainisha misingi mikuu ya kisiasa na majukumu ya serikali inayotakiwa kuyafanya. Kwa hivyo hiyo ndio katiba kwa upande wa nchi, ni ile sheria mama ya nchi ambayo inaelezea misingi mikuu ya kisiasa ni ipi na kuonesha madaraka na majukumu ya serikali na taasisi ambazo zinaundwa na serikali. Lakini vile vile katiba ndio sheria mama ambayo huwa inaainisha haki za misingi za wananchi, yani haki za binadamu za kila mwananchi, haki ambazo anapaswa kupata yeye mwenyewe na wajibu wa mwananchi ambao anatakiwa kutekeleza katika nchi yake. Kwa ufupi, hiyo ndio katiba maana yake.
Asante kwa maelezo mazuri Bwana Maulid juu ya maana ya katiba. Hebu sasa tuelezee taratibu za kufanya mabadiliko ya katiba.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa Zanzibar tunatumia sasa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ambayo tayari imeshafanywa marekebisho yake mbalimbali, mpaka tuna marekebisho ya 10 ya katiba ambayo tayari imeshafanyika. Hiyo ndio katiba ambayo tunatumia kwa upande wa Zanzibar sasa hivi, katiba ya mwaka 1984. Kwa mujibu wa katiba hiyo ya Zanzibar, kifungu cha 80 kinaelezea kwamba mabadiliko ya katiba yanaweza kufanyika kwa njia mbili. Kuna njia ya kwanza ni njia ya kura ya maoni, lakini na njia ya pili ni njia ya mabadiliko bila ya kura ya maoni. Njia ya kura ya maoni ni pale ambapo kuna vifungu ambavyo vimeainishwa katika katiba kwamba vifungu hivyo endapo vitatakiwa kufanywa mabadiliko, basi lazima iitishwe kura ya maoni, wananchi wapige kura ya maoni ili kuulizwa na kuelezea kukubali au kutokubali mabadiliko hayo yatakayofanya katika kifungu husika cha hivyo ambavyo vimetajwa. Kwa hiyo kuna vifungu ambavyo vimeorodheshwa kwamba vifungu hivi vikitakiwa kufanya mabadiliko, basi vifungu hivyo lazima pafanyike kura ya maoni ambayo itasimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lakini kuna vifungu vingine ambavyo hivyo havihitaji kufanya kura ya maoni, Baraza la Wawakilishi tu wakiamua kufanya marekebisho, lakini lazima mabadiliko yote yatakayofanywa Baraza la Wawakilishi lazima yaungwe na theluthi mbili ya wajumbe wa wawakilishi ambao watakuwepo katika siku ile, basi ndio watapitisha mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yako ya aina mbili. Kuna mabadiliko ya katiba yanafanyika kwamba kwa kupitia kura ya maoni, na kuna mabadiliko ambayo yanafanyika bila kupitia kura ya maoni. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo zinatumika kufanya mabadiliko katika katiba ya Zanzibar.
Bwana Maulid, hebu sasa tuambie ni vifungu vipi mahususi ambavyo vinahusiana na uchaguzi?
Asante ndugu mtangazaji. Katika katiba ya Zanzibar kuna vifungu mbalimbali ambavyo vinahusiana na uendeshaji wa uchaguzi. Kwanza, kifungu cha 7 cha katiba ya Zanzibar. Kifungu hichi kinaelezea haki ya kupiga kura. Kwamba kifungu kinaelezea kwamba kila Mzanzibari ambaye ametimiza umri wa miaka 18 ana haki ya kupiga kura katika uchaguzi ambao unaofanyika hapa Zanzibar. Kwa hiyo kifungu hichi kinaelezea haki ya kila Mzanzibari kuweza kupiga kura ambaye ametimiza umri wa miaka 18, isipokuwa tu wale ambao wametajwa kwamba kuna watu ambao wamevuliwa kwamba hata kama ni Wazanzibar lakini kuna watu wamevuliwa ambao hawataweza kupiga kura, ikiwa mtu anatoka nchi nyingine, mfano ikiwa mtu anatumikia kifungo, ikiwa mtu atashindwa kuonesha kitambulisho chake cha Mzanzibari au ana ugonjwa wa akili ambao umethibitishwa na mahakama. Kwa hivyo hao hawataweza kupiga kura, lakini kifungu hichi kinaelezea haki ya kupiga kura. Kwa hiyo hichi ni kifungu cha mwanzo ambacho kinahusiana na masuala ya uchaguzi. Lakini kifungu cha pili ni kile kifungu ambacho kinahusiana na uchaguzi wa rais, kifungu cha 27 cha katiba kinaelezea kuhusiana na uchaguzi wa rais wa Zanzibar, vipi ufanyike na rais wa Zanzibar anapatikana vipi. Kwa hiyo kifungu hichi Nacho pia kinahusiana na masuala ya uchaguzi. Lakini kuna kifungu kinahusiana na uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kifungu cha 65 cha katiba ya Zanzibar. Hichi kinahusiana na uchaguzi wa Baraza la Wawakilishi, vipi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wale wa kuchaguliwa wanapatikana, uchaguzi wao unafanyika vipi. Kwa kifungu cha ni kifungu ambacho kinaelezea kuhusiana na uchaguzi. Lakini vile vile kuna kifungu cha uchaguzi wa wajumbe wale wa viti maalum wanawake, kifungu cha 67 cha katiba ya Zanzibar kinaelezea kuhusiana na uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wale wa viti maalum, utaratibu wao wanapatikana vipi na wanaweza kuwepo. Hivi ni baadhi ya vifungu ambavyo vinaelezea kuhusiana na uchaguzi kwa upande wa katiba ya Zanzibar mwaka 1984.
Bwana Maulid, asante sana maelezo mazuri ya namna vifungu vinavyohusiana na masuala ya uchaguzi katika katiba. Mpenzi mtazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nilikuwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, na mimi Mohamed Idrisa Haji. Kwaherini.